Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema katika mikoa 11 nchini kiwango cha maambukizi ya ukimwi inazidi kuongezeka ukiwemo mkoa wa Dodoma, Tanga na Mwanza, licha ya kiwango cha maambukizi kitaifa kushuka kutoka asilimia 7 mwaka 2003-2004 hadi asilimia 4.7 kwa mwaka 2016-2017. Taarifa ya Daniel Mkate kutoka jiji la Dodoma inasomwa na Lois Joseph.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango mkakati wa 4 wa VVU na UKIMWI na miaka 30 ya mpango wa taifa wa kudhibiti UKIMWI, Waziri Ummy amesema wadau wanatakiwa kuendeleza nguvu katika maeneo ambayo maambukizi yamekuwa yakiongezeka licha ya kushuka katika ngazi ya kitaifa.
Dodoma ilikuwa ni asilimia 2.9, imepanda mpaka asilimia 5. Mwanza ilikuwa 4.2, imepanda mpaka asilimia 7.2. Kwa hiyo kuna mikoa 11 maambukizi yamekwenda mbele juu, lakini kuna mikoa mingine iliyobaki tunayaona maambukizi yamepungua, lakini kuna mikoa ya Katavi na Tabora wao wamebaki pale pale. Kwa hiyo Katavi na Tabora hatukufanya, sitaki kusema kama hatukufanya kazi, lakini lazima hizi takwimu tufanye tafakuri ya kina.
Mganga mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. James Kiologwe akizungumza wakati wa uzinduzi huo amesema mkoa huo unatakiwa kuongeza nguvu zaidi kutokana na maambukizi kupanda, huku akiendelea na kampeni ya kupambana na maambukizi hayo.
Kwa mkoa wetu kupokea sasa makao makuu, basi tunahitaji nguvu ya ziada katika kupambana na maambukizi hayo mapya, na tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Afya kwa msukumo mkubwa ambao tunaupata kutoka ofisi yako, kutoka wizara yako.
Kwa upande wake, naibu waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Faustin Ndugulile amesema mpaka sasa serikali haijapata tiba ya virusi vya ukimwi na ukimwi licha ya kuanza kwa majaribio ya dawa ya kinga.
Hatujapata tiba mpaka sasa hivi. Kinachoendelea, tumezindua ni kitu kinaitwa dawa kinga, kitu ambacho inaitwa pre-exposure prophylaxis. Lengo ni kwamba tuna dawa ya aina ya Truvada ambayo tunataka tuielekeze katika makundi ambayo tunaona yako katika hatari zaidi ya kuambukizwa magonjwa ya ukimwi. Watapatiwa dawa hii kwa lengo la kuwakinga wasipate virusi vya ukimwi.